Kaka Jafari vipi?
Bana, poa tu. Ila rafiki yako jana alipata shida. Nilimkuta amedondoka tu pale kwake. Sidhani kama una taarifa. Nilifanikiwa kumpeleka katika kituo cha afya, ila natumaini hali yake itakaa sawa.
Kesho naweza nikaenda kumuona. Si unajua sasa hivi maisha yenyewe changamoto haya. Mtu utafute, uwezi kwenda kwa mgonjwa bila chochote kitu kwa nacho hata mkononi. Kwa hiyo kesho naweza nikaenda muda wote, kwa sababu kesho nipo free, sina kazi yoyote.
Muhimu lazima uende ukamuone, maana yule ni rafiki yako sana. Kumbuka ile ni changamoto. Leo kwake.
Ulivyotoka ndani kuna hayo maembe yako hujaangalia kachumvi ipo.
Afu uoga mimi najiuliza sana hayo maswali yako na majibu yako. Umeelewa? Alafu kingine, jana nimekukuta hapa. Upo hali mbaya, ueleweki. Na sijui kama kuna kitu gani kimekukuta. Kuongea sana yule jamaa tumepeleka hospitali. Kufika kule umechekiwa huna gonjwa lolote, yaani hamna chochote ambacho unachoumwa. Alafu nakurudisha nyumbani upo hizo hizo tu, yaani unafanya mambo yako tu, yaani hamna chochote ambacho unachowaza. Hivi unajua mimi nawaza nini kupitia wewe? Vitu vingapi mimi napitia kupitia wewe? Kwa nini unanifanya mimi nakosa amani? Wewe kuna kitu ambacho unakijua ila mimi unanificha.
Yaani wewe kwa kweli hamnazo. Tena huna kitu huko kichwani kwako. Yaani bado ukae uwaze tunakula nini? Una kazi ya kukaa kuwaza au sijui ulidondoka ulifanya nini? Yanakuhusu nini wewe haya? Unajielewa kweli unayoongea? Toka asubuhi umekaa tu, mara utoke na maembe, mara utoke na nini? Una kazi ya kula miembe. Aya, mimi nakula nini sasa hivi?
Yaani wewe unaniambia mimi sina maana yoyote, wakati hela zangu napoteza kwa ajili ya upumbavu wako wewe. Wewe jana umeanguka, huna gonjwa lolote, mimi napoteza hela kibao hospitali. Ni muda hata 100 ndani sina. Alafu naambia wewe. Alafu mwanamke mchawi nini wewe?
Hey, yeah. Ah! Ama kweli wewe umenichoka. Mimi mchawi? Wewe unaniambia mimi mchawi? Aya, nimemuua ndugu yako gani? Mpaka leo ni kama mchawi. Unasikia unayoongea wewe?
Unajua mke wangu, ndio mwingine, yaani maneno yako yanifanya nifike mbali. Sijamaanisha kama wewe mchawi. Ila vitu ambavyo unaletea humu ndani napata na hisia wewe mchawi. Sawa. Ila sawa, kwa sababu ni mke wangu na ishatokea. Sawa. Acha tu nikubali. Acha tu nikubali. Kwa sababu mimi napata gharama kupitia wewe. Na wewe unaona mimi mpumbavu kupitia mimi. Haina shida. Zulfa. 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 Zulfa.
Si mchawi huyu. Mchana kweupe anawanga. Mbona kasita? Kaniona au vipi? Ah. Halo, hii dunia imeisha. Halo.
Huyu kijana alisimama ina maana ananiona au amesimama tu na mambo yake? Atakuwa ananiona huyo. Ila hajaniona. Mbona anaondoka? Ila ngoja nimfuatilie, siwezi kumwacha hivi hivi. Ngoja nifanye kitu.
Mtumishi, naomba unisaidie. Napitia changamoto nyingi sana nyumbani kwangu na hata sijui mwisho wangu itakuwa nini. Mtumishi, nipo chini ya miguu yako, naomba nisaidie. Mimi nimeshachoka kuishi vile. Yaani yule mzee simuelewi kabisa.
Nashukuru kwa hicho ulichoniambia. Hata hivyo bado Mungu anakupenda. Bado Bwana anasimama na wewe katika mstari ulionyoka. Mungu bado anahitaji uwepo wako. Ukija kuangalia katika maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Musa, alipitia shida na utumwa wa Farao. Mwisho wa siku akasema, "Ee Bwana, nasimama katika njia iliyokuwa imenyoka." Alipambana kama unavyopambana wewe. Alipitia changamoto nyingi, lakini baadaye alibeba watu wake na kuvuka bahari kwenda katika nchi ya ahadi. Naomba uendelee kusimama. Nahitaji baadaye ufike pale nyumbani ili tuendelee na maombi, upate upako mtakatifu, uingiwe na Roho Mtakatifu ili usimame. Sawa?
Naomba Mungu, naomba mtumishi nishike mkono.
Wa kukusaidia sio mimi, bali mkono wa Mungu ndio utakaofanya kazi yake, utakaotenda miujiza katika jina la Yesu Kristo. Na kuonea huruma sana. Nami nakumbuka hizo changamoto, kuna binti mmoja alishawahi kupitia. Nataka tuombe, tufumbe macho. Ee Bwana Mungu Mwokozi, tupo hapa mbele zako, twasimama siku hii ya leo, naenda kumpa baraka katika mikono yako mitakatifu, iende kasimame naye huyu binti, kaangalie shida anazopitia na mateso, nenda kasimame katika jina lako Bwana. Nenda kasimame siku hii ya leo, anapokwenda nyumbani akalale usingizi ulionyooka. Ee Bwana, nenda kasimame, kavunje kila nguvu za giza, nguvu za kishetani, nguvu za mapepo. Tuseme amen.
Amen.
Fungua macho, fungua macho. Uwepo wa Bwana upo mahali hapa hii jioni ya leo.
Vipi?
Yaani kilichonikuta huko sijui nianzie wapi. Maana sikiaga tu kumbe uchawi upo live.
He? Uchawi?
Yaani dada, hauwezi kuamini. Yaani kumbe unani huyu? Dada. Basi wanangoja kwanza nitoke. Mimi nipo kwa imamu hapo mlango.
Ujipale. Ujipale. Sasa umeanzisha mada ya uchawi alafu hata ueleweki hujanimalizia. Unakubali vipi kushindwa wakati jambo hili lipo ndani ya uwezo wako? Unataka mimi nikaombe msaada wapi? Ukifanya hivyo utakuwa umenikosea sana. Wewe ndo kila kitu. Wewe ndo unayekutegemea. Leo hii unaonyesha kushindwa.
Sio kweli jambo hili. Tena sio kweli kabisa. Fanya kitu basi.
Mimi na wewe nguvu zetu kuungana. Kila ninavyoangalia aliochukua ungo wetu katika uchawi wangu au katika mitambo yangu, kuni data zangu zote sielewi na auonekaniki kabisa.
Mkuu, inavyotokea ile hali ya kubadilika kuwa nyoka, nashindwa kujizuia. Nilivyoanguka pale wamenibeba wamenipeleka hospitali. Wangenichoma sindano, ningekuwa wapi sasa hivi? Ningekufa. Fanya kitu mkuu. Tuunganishe nguvu ili tupate kile kinachotufanya kuwa sawa. Tutakuja kuumbuka tena wakati mbaya mbele za watu, unapatwa na ile hali unashindwa kujizuia. Tutakuja kupata aibu mkuu. Fanya jambo haraka iwezekanavyo. Imamu, wewe ni ndugu yangu na tunasaidiana vitu vingi kwenye shida na raha, tuko pamoja. Kwa hiyo kuna kitu mimi nimepotelewa nacho. Nilikuwa yani ujaribu kunichunguzia labda pengine ujue kachukua nani, kwa sababu ni cha muhimu sana, kwa sababu yani bila kitu hicho kwenye maisha siwezi nikafanya kitu chochote.
Sawa, lakini sijajua kitu gani unazungumzia. Maana umeongea maneno marefu alafu hujanitajia kitu chenyewe. Sasa sijajua kitu gani.
Mdogo wangu, siwezi nikakupa kazi afu nisiseme ni kazi gani, nitakuwa nachekesha. Mimi nimepotelewa na ungo. Yaani endapo ukiupata na kuahidi zawadi nzuri sana nitakupatia. Jitahidi sana kupeleleza mtaani endapo ukimsikia mtu labda anauza ungo, yani ukikuta watu wanaongelea ongelea kuhusu swala la ungo, ni wa umuhimu sana huo ungo kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nakuahidi mdogo wangu, jitahidi. Ukiupata utafurahi wewe mwenyewe.
Sawa dada, mimi nitapita pita mitaani huo nitaangalia huo ungo manake, ila hujanielekeza huo ungo gani na huo ungo upi, maana sasa hivi kuna miungo mingi imetoka, kuna mweupe, kuna wengine una rangi rangi ya mkeka mkeka hivi. Kwa hiyo ungo upi, labda unielekeze dadangu vizuri.
Imamu, ni ungo tu wa kawaida mdogo wangu. Ila japokuwa mimi mwenyewe sijawahi ku yaani wewe fuatilia tu. Ukisikia stori za ungo, wewe fuatilia, utakuwa ndo huo huo.
Sawa dada, naamini utaupata huo ungo. Acha kwanza nikahangaike mitaani huko, nahisi utaupata.
Kijana, nimekuita hapa, kuna kitu mimi nimepotelewa na sijui kama amenichukulia hiki kitu changu ni nani, na sio kama kitu gani nimepotelewa na ungo. Na hapo hapo kijanangu, kama pita pita zako, kama utasikia habari ya ungo, basi unatakiwa ufuatilie vizuri, na kama utafanikisha kuupata au kuusikia upo kwa nani, nitakupa zawadi, nitakupa bonge nono. Huo kwangu wa muhimu sana, ndio ulinzi wangu nyumbani kwangu. Naomba ujitahidi kwa hivyo kijana wangu.
Mzee wangu nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana. Shida ni ungo tu umepotea. Naamini nitaupata. Nitafanya juu chini kadri ya uwezo wangu. Popote nitakapoona nitakuletea mzee wangu. Nitakuletea mzee, ila usisahau makubaliano tuliyokubaliana. Hiyo zawadi mzee. Mzee, hiyo zawadi. Nitakukabidhi ungo wako usiwaze.
Katika vijana walionifurahisha, kwa siku ya leo umenifurahisha. Katika kijiji changu kama mkiwa kama vijana 15 na maendeleo yakipatikanika. Kijana, hiyo sio shida. Upande wa zawadi nimekuandalia moja kwa moja, ila pale utapofanikisha kunipatia ungo, zawadi sio shida. Sikia kijana wangu.
Sawa mzee. Basi acha mimi nishuke chini hapo. Nikaonane tena na ndugu zangu. Maana nimetoka kazini huko. Sijafika bado nyumbani. Moja kwa moja nimekuja nimekutana na wewe. Acha niwasiliane na ndugu zangu. Nikipata ungo nitakuletea mzee.
Sawa kijana wangu. Ila jitahidi. Jitahidi sana kijana wangu. Na kutegemea ndio wewe kijana wangu. Yaani katika watu ndio maana nimekuita wewe.
Vipi mwanangu?
Fresh mwanangu. Sema penyewe nilipotokea huko Bizufa kanichanganya kinyama. Asema kwamba kuna ungo mpotolewa hapo mtaani kwake. Sema hii hapa mwanangu miisha. Kaambia huko kuna bonge zawadi nono yani. Ila mwanangu zawadi mimi nitaila. Naenda kununua ungo mwingine nampelekea. Anaambia wapo. Kwa sababu yeye mwenyewe ungo wenyewe ulipotea hujui upoje upoje. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nataka nimshirikishe wewe, unaionaje?
Ungo. Ungo. Ungo Bizufa. Ungo Bizufa. Imam. Hem, ngoja kwanza. Tutajadili hilo swala. Ngoja kwanza nifike. Tutajadili.
Jafari. Jafari. Mtu namuita nimuelekeza mishe hataki kufanya mishe. Chana naye.
Imekuwa kama bahati sana kukutana na wewe hapa. Ikiwa kama ni mjumbe wa hiki kijiji, naomba ukamwambie mzee Bobo. Sipendi sana kufuatiliwa na yeye. Nimemwona toka muda sana yule mzee akiwa ananifuatilia. Nashukuru nimekutana na wewe hapa na kuomba ukamwelekeze. Nisije nikamfanya kitu kibaya.
Oa mzee. Tena afadhali tumeonana hapa. Umeelewa? Yaani mguu wenyewe huu ni kwa kuja kwako. Kuna mazingira mimi nikupangilie. Kama utaelewa baridi, kama utaelewa baridi. Umeelewa? Ila mimi nataka unisaidie. Mambo mengi sana mke wangu unaelewa. Afu ni mtoto wa karibu sana. Umeelewa? Na maisha mimi naishi na yule mchumba. Mpaka sasa hivi dharau. Umeelewa? Kuna vitu mimi sivielewi. Afu isitoshe sasa wewe mzee kila kitu unaelewa, afu dakika mwisho wewe kila siku unanipita tu kama uelewi hivi. Au unanipita tu. Kitambo huko anagia ushauri. Sasa hivi umekaa kimya. Na sielewi kusudi yako nini. Si umenielewa? Oa kwa majago nyago mimi vani sielewi.
Kweli kijana wangu, nilikuwa nakupa ushauri. Ila sababu kubwa kwa ujeuri wako ndio maana nashindwa kukupa sasa hivi ushauri. Nikikuelekeza kijana sasa hivi umegeuka. Toka kipindi kile ulivyonitukana nilivyokuelekeza kile kitu. Inafika tamati mpaka sasa hivi na kuogopa. Hata wewe mke wako nilikuwa nayo nipo jirani sana, ila kwa sasa hivi sipo naye jirani. Na sihitaji mazoea na mke wako sababu ya kwako wewe. Sasa hivi nitakwambia kitu gani mpaka wewe unielewe?
Mzee, wewe umesema una karibu na mke wangu. Si ndio? Au una karibu na mke wangu mimi? Oa, oa nangu. Oa, huyu mzee kasema una karibu na mke wangu. Oa, sikia mzee. Nisikilize. Oa, mimi chizi. Oa, mimi chizi mwanangu. Oa, mimi chizi mzee. Sasa una karibu na mke wangu? Au una karibu na mke wangu? Au una karibu na mke wangu? Baridi. Baridi.
Zangu, jirani zangu, marafiki zangu, siishi kwa amani hapa. Naomba muondoke kabisa. Hapa ndani hapana amani kabisa. Tutakutana huko mbele. Mashoga zangu, si mmenielewa?
Sasa wewe unatuambia sisi tuondoke. Tutaondoka ondoka vipi na tutakuwa chacha vipi wewe? Kwenye matatizo uliokuwa nayo kama haya. Sasa hapa kija kukuzuru kija kufa. Eh? Wote sio utakuwa kwenye hali gani? Au ndo kupenda ndugu yangu? Utakuja kuumia, angalia.
Sasa wewe hapa si unatufukuza? Sisi tumekuja hapa na mwenzangu ili tukupe ushauri. Leo hii wewe unatuambia tuondoke, tukusaidie janga lako uliokuwa nalo. Sasa unatuambia tuondoke, na maana hapa unatufukuza. Unatufukuza?
Jamani ndugu zangu, mimi sio kama nawafukuza. Hapa kwenye hapa. Sasa hivi anarudi. Kama nasikia huko anakuja jamani. Jamani ondokeni, msiniletee matatizo, ondokeni.
We, sisi hapo unapoona wenzako hata hatutoki. Si mimi si Sofia. Umetuelewa, umenielewa? Yaani kama ndo mimi bwanako mwenzako simuogopi kabisa. Yaani kama yeye mchawi atajua mwenyewe, mimi mchawi simuogopi. Na wewe kama unapendezwa na tabia mume wako utajua mwenyewe. Ila mimi mwenzako siondoki. Nataka tujue hili swala kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kama unamuogopa mume wako wewe, sio mimi.
Huyu ya nini kumbembeleza? Huyu atakuja mwenyewe.
Na mimi nakusubiria uje. Safari hapa sisi tumejileta wenyewe. Wewe hapa sisi tunasema shida hauna. Shoga yangu usije. Kwangu mimi kunielekeza masuala kama hayo ya kuhusu bwana wako. Sijui unanielewa? Yaani ukija kwangu kunihusu, yaani kuja kwangu mimi kuniambia habari za bwana wako, shoga yangu nitakutimua. Na ushoga ndo siku hiyo utaisha. Kwa sababu sisi tunakuja nyumbani kwako tunaona kama sisi tuna shida. Kwa hiyo siku shida zako zimekubana hapa, jichanganye njoo nyumbani kwangu afu nitachokufanya nitakijua mimi.
Tuondoke, achana nao.
Tena na mwanzo na leo mwisho hii kunizoea mbwa wewe.
Najua toka muda kama ungo unao wewe. Hata hizi pilika zote za mzee Bobo kunifuata mimi kuhusu ungo, sikumwahi kumwambia kitu chochote kama ungo unao wewe. Na sijajua dhumuni lako nini katika huo ungo.
Sikiza nikwambie Fina rafiki yangu. Sijauchukua ule ungo kwa nia mbaya. Nimechukua kwa lengo moja tu. Bobo na wenzake wanatamba sana. Wanautumia ule ungo kama kinga yao. Na walijua hakuna mtu yoyote anayeweza kuuchukua ule ungo. Ndio maana mimi nimeuchukua ule ungo kwa kuchezesha maboya tu.
Sawa, ila siku nyingine huwa unanishirikisha, maana ni hatari sana. Hivi umeona jinsi wanavyo hapa mtaani kutafuta huo ungo? Yaani wanaa sana. Ila fanya mpango tu warudishie ungo wao. Yaani na sijui umebonyeza wapi, maana kila kiangalia kwenye data zao hazisomi kabisa.
Sikia Fina nikwambie, ule ungo nitaurudisha siku nitakayejua mimi, siku nitakayetaka mimi kuurudisha ule ungo. Wala usiogope vitisho vya Bobo. Mimi nitakaa nao kwa sababu wao walitumia ule ungo kwa ajili ya kuwatisha watu na kufanya mambo yao maovu. Nitakaa nao mpaka nitakavyoamua mimi kuurudisha ule ungo. Wala usihofie.
Ila wewe, kuna siku katika matumizi yako ya ule ungo, kuna mwanangu amekuona sehemu, ila alikuja nyumbani amesema aelewi elewi, akilala na otaota sio nini, lakini kuna kitu nimemfanyia hawezi kukukumbuka kabisa.
Ila umefanya kitu kizuri na kushukuru sana. Maana katika kitu ambacho kilichokuwa kinaniumiza kichwa ni yule kijana aliyoniona siku ile niliyokuwa nikifanya kile kitu. Nilikuwa najiuliza, hivi yule kijana kuna kitu gani mbele kitatokea? Nakushukuru sana Fina. Hapa sasa akili yangu imetulia.
Wewe binti.
Sihitaji kunifuatilia. Kama unanitafuta mimi, usipitie mke wangu. Naona unanitafuta ila utalipata. Kuna wenzako walikuwepo hapo juu na walianza kuzaliwa hapa, mpaka leo hii hawapo. Sasa wewe endelea kunifuatilia, nitakuonesha kitu.
Mzee wangu, mbona mimi sijui nilikukosea wapi? Au mimi na ugomvi na wewe uwe mzee wangu? Au mimi mpaka nikufuatilie wewe na mke wako? Mimi familia yako babangu inanihusu? Au kuna siku babangu shakujibisha vibaya wewe pamoja na familia yako? Mpaka unasema mimi nakufuatilia, mbona mimi kosa langu kwako silijui kama kosa gani? Mpaka uniambie maneno kama hayo magumu.
Mzee, sikufuatilii. Hiki kijiji cha kwangu cha mzee Bobo, kijiji nimekikuta kabla hata ya kwenu. Wazazi wako wenyewe si waelewi wanazaliwa lini. Enzi hizo nakaa Kisaki kwa kina Njikitile huko, maji moto. Leo takataka unanifuatilia mimi, nakuonea huruma sana, ila litakukuta.
Shangazi, bora leo nimekuja kwako nimekukuta. Maana usiku wa jana ulikuwa mrefu sana kwangu. Yaani kiukweli nilikuwa sielewi. Kila nikilala naona mangamngamu, yani mauzauza sielewi, yananijia kichwani, nimekosa kabisa usingizi. Yaani kwa kweli nashindwa kuelewa. Kila ninachokifanya nakutana na vitu vya ajabu sana. Natumaini utanisaidia shangazi yangu. Maana wewe ndio shangazi yangu naye kutegemea.
Eti mangamngamu. Damu yetu sisi au ukoo wetu sisi, hakuna mtu yote anaweza kuchezea.
Shangazi, umesema damu yetu imefanyaje?
Wewe, nani kasema damu hapa? Nenda kalale. Ukisumbuliwa na kitu chochote, kesho njoo hapa.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa. Mimi najua hujawahi kufeli katika kitu chochote, ndio maana nakuaminia sana shangazi yangu.
Wewe, yaani sisi maisha yote tunatafuta huo ungo, usiku na mchana tunatafuta huo ungo, jua na mvua ungo unao wewe? Una mamlaka gani ya kuchukua huo ungo? Na huo ungo umeupata wapi? Unataka kutufelisha katika mipango yetu?
Na uomba huo ungo.
Ungo? Ungo gani unaozungumzia wewe binti? Ambao unaosema ni mali yako? Sikia nikwambie wewe binti. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Hii vita uiwezi. Siwezi kupambana na mtoto kama wewe. Labda nikwambie tu unifahamu vizuri. Mimi naitwa Mwakatali. Maana yake wa zamani. Tafuta mtoto mwenzi wa kupambana naye.
Eti Mwakatali. Yaani mbele ya huo ungo nikiwa na uhitaji mimi, sijali wa Mwakatali au wa sasa. Ninachotaka ni huo ungo. Sitaki kugombana na wewe wala kubishana na wewe. Ninachotaka ni huo ungo. Una umuhimu sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nina uhitaji huo ungo. Nadhani umenielewa.
Nadhani unifahamu wewe binti. Ngoja nikuonyeshe mfano ili siku nyingine nisitaniwe na watoto kama wewe.
Hiyo kunionyesha, yani labda tuonyeshane, sio unionyeshe kitu.
Habari yako dada?
Safi, kwema.
Oa sister. Mimi sina mambo mengi. Si umeelewa? Hapo kwenye unavyoona mimi nimechanganywa vibaya hapa. Yaani nimechanganyikiwa mpaka sio poa. Yule chura mimi nyumbani simuelewi. Yaani kila kikucha manyagonyago tu. Anifanya vitiba kila aina. Afu dakika mwisho mimi naenda race kupitia yeye. Si umeelewa? Wewe ni mwenyewe unajua mimi nakaa uraia kwa sababu gani? Sababu yako. Na bila huko nipambania mimi mpaka sasa hivi nishakuwa jela unajua. Afu yule chura mimi wewe ndo unaniforce mimi ukaa naye. Afu mimi simuelewi. Yule chura mchawi mchawi yule. Sasa sikia sister, fanya kitu kwa ajili yangu. Oya mimi naenda jela muda huu. Mimi maisha gani naishi haya? Maisha gani naishi? Ina maana mimi nimezaliwa nije kuteseka? Oya mimi sio hivyo dada. Sio hivyo. Alafu yaani kila kitu unaelewa yani. Kila kitu wewe unaelewa. Si umeelewa? Alafu dakika mwisho kila kitu unacho wewe. Eti kama niko mimi mpaka sasa hivi yani, nishafanya kitu.
Jamani, kwa jigani hayo mambo kakangu msiende mkaongelea pembeni mpaka mnaongelea hapa mbele yangu. Mnataka kila kitu cha kwenu na mimi nikijue.
Oya sister, mimi sijakuja kutafuta malaya hapa. Si umeelewa eh? Afa ya mambo ya kifamilia wewe yakuhusu. Sio kwa sababu umekaa sehemu moja dakika mwisho usema kile sawa huyu ndugu yangu huyo wewe vipi wewe? Oya mimi sitafuti kahaba hapa. Oya sister sikia. Sawa. Unavokaa kimya mimi nakuwa sikuelewi. Si umeelewa? Wewe unataka usikie kijo kashaharibu, kijo kashavunja mtu, kichwa kashaua. Oya mimi nichanganyikiwa unajua sister unajua. Wewe kadhi inuka mtoto nyumbani kayamalize.
Mguu huu niliokuja hapa mzee wangu. Jana katika pita pita yangu kuna binti nimekutana naye anaitwa Fina. Amenipa ujumbe nikufikishie. Ameniambia hahitaji umfuatilie. Mimi sijui nini kinachoendelea kati yenu. Mimi nikiwa kama mjumbe nimefikisha taarifa.
Nashukuru sana kwa ujumbe. Habari nzuri nzuri kama hizo mimi ndo nazitaka. Umesema anaitwa Fina. Wewe nenda. Habari zingine au mambo mengine nitafuatilia mwenyewe.
Sawa. Mradi mimi nishafikisha ujumbe. Acha mimi niende.
Nenda. Mimi vitu kama hivyo ndo napenda. Mtoto kadogo kale. Kinitishe mimi. Tini mitumwa na Fina. Mtoto mdogo tu yule. Anitishe mimi. Yaani anaongea kabisa eti anamfikishia ujumbe nani? Eti mjumbe. Nikae nimwazie huyo eti kifina, Fina, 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 Fina yeye kawa mtoto gani?
Nimeuona kwa macho yangu mawili. Nimeushuhudia akiwa naye yule mama.
Wewe hujamuona na umjui. Ila swali linarudi kwako. Kaupataje? Kaupata vipi ule ungo? Na kanikimbia. Sijafanikiwa kuuchukua.
Haya. Ila unanichanganya. Umemuona mwanamama ameshika ungo. Hii mbona inanichanganya sana kichwani mwangu? Au atakuwa mke wangu? Atakuwa amenifanyia mchezo sio mzuri.
Bobo, ina maana unanifanya sioni ya kwamba kikitokea kitu mbele yangu nisione kama haya maji huu ugali? Hapana, mke wako namtambua na namjua vizuri tu. Yule sio mkeo, ni mwanamama aliyovalia kama ninavyovalia mimi, ndio aliyoushika ule ungo. Unaponiambia eti ni mke wako, unanifanya kama mimi amnazo, najitambua.
Zulfa, inamaanisha mimi uniamini kabisa au unanichukulia mimi kama msaliti? Siwezi kusaliti chama. Ungo ndo maisha yangu Zulfa. Unaponiambia uniamini na unaponiuliza maneno makubwa kama kiasi hiko, Zulfa unanichanganya.
Nisikilize nikwambie Bobo, sitokuelewa na sitokuelewa kamwe. Ninachojua mimi, ungo unao wewe. Hamna muda wa kukaa kupoteza kuendelea kuongea. Ninachohitaji ni ungo urudi, tuishi kama zamani tulivyokuwa na nguvu na tuendelee kuwa na nguvu hivyo hivyo. Sitokuelewa mpaka pale ungo utakapopatikana. Na sina muda wa kupoteza. Naondoka. Kesho tutakapoonana unipe jibu kamili.
Mtumishi, yaani kila Jumapili nikitaka kuja najisikia nipo nyongo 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 nyongo. Yaani kama Jumapili hii nilitamani kabisa nije, lakini nimeamka saa 4. Kwa hiyo mida ilishapita kabisa yani. Yaani sielewi. Yaani sijui na mizinguo gani yani.
Bwana Mungu anasema tumtumikie katika enzi za uhai wetu tukiwa angali bado kijana. Kwa hiyo nakuomba Bwana Imamu, nikiwa kama kiongozi wa pale kanisani, pia nikiwa kama ndugu yako, na kuomba ufike kwenye maombi, umwabudu Mungu wako, kwa sababu yote safari yetu hapa duniani ni mapito. Uilinde roho yako katika upako, uilinde roho yako kwenye imani. Huo mwili ndugu yangu ni gelesha tu ya hapa duniani. Unaweza ukapata hanasa nyingi za kidunia, lakini utakaposhiriki kwenye neno la Mungu na kumtukuza Mungu wako, utakuwa unaishi milele na milele, kwa sababu mwili unapita tu kwenye dunia, inachobaki ni roho. Kwa hiyo nakusihi ndugu yangu na kuomba nikiwa kama kiongozi wa kanisa, nahitaji uwepo wako kijana, uendelee kusifu jina la Mungu, uendelee kuabudu. Na kuomba Bwana Imamu, na kuomba ndugu yangu ufike pale kanisani mida kama jioni saa 10 hivi au saa 11 ufike, kuna maneno mawili matatu nataka tuongee.
Zulfa, nimekuja hapa kukupa onyo. Sitaki kufuatiliwa na wewe. Kama wazazi wetu walikuwa na uhasama hapo nyuma, Sitaki kuuendeleza, na wala wewe sitaki uendeleze baina yangu na yako.
Nikufuatilie? Na kwa nini mpaka nikufuatilie? Yaani niache kufanya kazi zangu za umuhimu nikufuatilie wewe? Kwa kipi haswa mpaka ifikie tu mimi nikufuatilie wewe? Ndugu yangu, utakuwa umekosea. Hebu rudi kwanza nyumbani kwako, kakae utulie, tuliza hiyo akili yako na uache kutembea tembea wapi kwenye majumba ya watu ili ujue ni nani anayekufuatilia. Sina muda mchafu wa kukaa mimi kukufuatilia wewe. Nina majukumu mengi ya maisha yangu yananisubiri niyafanye. Kwa hiyo siwezi nikaacha majukumu yangu nikakufuatilia wewe. Naomba usije nyumbani kwangu tena.
Sawa, usinione mimi mjinga Zulfa kufika hapa, na ushahidi wa kila jambo nalolifanya, ila nimekuja tu kukupa kama onyo. Ikijirudia sitakuwa na huruma na wewe. Na hisi unanijua vizuri. Ulimwengu unaoishi nyie na ninaoishi mimi ni vitu viwili tofauti, na nguvu ulizokuwa nazo wewe na mimi ni vitu viwili tofauti, na uwezo kukufanya kitu chochote. Na siku nitakayo kukamata sitakuwa na msamaha na wewe tena.
Hivi unafikiria ujio wako labda umekuja kunitisha? Nisikilize. Mtu mzima atishiwi nyau, na kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Hapo ni unikamate au nikukamate? Halafu kitu kingine, nipo napunga hewa nzuri ya jioni njema. Naomba uniondokee hapa, maana unanipigia sana kelele. Sioni la umuhimu uliloleta hapa. Kwa hiyo naomba uondoke.
Zulfa, uwaga siwezi kushindana na mtoto ambaye naweza nikamzaa huko nimesimama. Sijui unanielewa? Ila siku nitakayo kukamata ndio utajua kama hapa hizi ni kelele za chura au la. Naondoka.
Fimbo! Fimbo! Ninakuita. Njoo mara moja. Kwa haraka sana. Maana na safari. Fanya haraka Fimbo. Maana wewe ni msaada wangu mkubwa sana kwangu. Siwezi kutoka bila wewe ulinzi wangu. Nashukuru umekuja kwa haraka.
Angel, sina muda mrefu nitaondoka katika hiki kijiji. Maana kwa kweli sielewi. Kila kukicha manake mauzauza. Kwa sasa hivi kweli sipati hata usingizi yani. Yaani mauzauza mauzauza yanazidi tu kila siku. Sasa nimeona bora niondoke nirudi tu mjini. Ukicheki na muda wenyewe ushaisha. Nahitajika kazini. Kwa hiyo sina muda mrefu nitaondoka.
Sawa, kama wewe mwenzangu umeamua kuondoka, ila hata mimi sina muda mrefu nitaondoka na miezi 2 au 3 mbele, na sina mimi nitaenda mjini.
Basi sawa. Sisi binadamu. Na binadamu anakutana ila milima haiwezi kukutana. Kwa acha basi mimi nitangulie ila tutakutana.
Wanasemaje nyumbani?
Kwema kabisa.
Kabisa?
Kabisa kabisa.
Hivi yule mzee wako pale yupo?
Mzee wangu yupo.
Sijaonana naye muda mwingi. Kama nyinyi vijana sasa hivi ndio mmepotea kwelikweli.
Amna mzee wangu.
Hata kusema ngoja nitembelee pale nyumbani pale hamna. Kwa nini vijanangu?
Amna, yani pilika pilika tu za mtaani humu.
Sio kihivyo. Mnanikosea. Mnanikosea kabisa. Mimi ndio chifu wa kijiji hiki.
Sawa mzee wangu.
Mimi ndio Jikitile au Bobo.
Tunakujua mzee wangu. Yaani nakujua vizuri kabisa mzee.
Wananifahamu Kisaki huko. Kama Bobo ipo vipi, maji moto wote wananifahamu mimi.
Nakujua vyema kabisa. Nakujua vyema kabisa mzee wangu.
Kuwa makini kijanangu.
Sawa sawa mzee wangu.
Nitembelege tembelege basi nyumbani.
Tukipata muda tutakutembelea.
Nashukuru.
Tukipata muda tutakutembelea.
Nashukuru kijanangu.
Sawa mzee wangu.
Haya bwana, mimi ngoja nifike.
Tuwashukuru.
Msalimia na baba.
Sawa sawa.
Haya haya.
Du. Mzee anasifika uchawi huyu. La anaonekana yupo pisi. Sijajua maneno ya watu, labda ya kweli.
Imamu, ulichokiongea hapo chote nimekisikia. Lakini sio ukweli. Ila watu wanamaanisha tu. Haya bwana, wasalimie.
Na tena nashukuru kukutana na wewe njiani. Maana kufika nyumbani kwako naogopa. Nilishaambiwa nikifika nyaga nyumbani kwako kuhusu mwanamke wenda kandamizwa chini ya ardhini. Na kuomba kwa maneno ya mume wako nimeshanyoosha mikono wapi? Juu. Na kuomba mwanamke wewe hata tukipishana njiani hivi usinisalimie, yani niache kama ulivyonikuta. Maana sijakwambia hata siku moja. Tena shobo na mimi mama yangu hacha. Sitaki kwenda chini ya ardhini. Mume wako kashanipangia kufanyaje kunitoa roho. Sasa mwenzako bado ugali na ufanyaje na utaka. Kwa hiyo mamangu niache kama ulivyonikuta. Kaa na ndoa yako, mimi mgane. Ndabakia na nini na ugane wangu. Sitaki nikuone nyumbani kwangu na mimi unione nyumbani kwako. Sijui umenielewa hapo? Bakia na ndoa yako, niache na ugane wangu, sitaki.
Shoga yangu, haya yote yamekuja kwa niaba ya yule mzee au kuna mengine? Kama yule mzee asitugombanishe urafiki wetu, mimi na wewe tumeanza mbali. Tumetoka mbali, aje tugombanishe yule mzee kishaisha. Mama Pendo, sio kwa nini unataka kufanya hivyo? Shoga yangu, ukinifanyia hivyo yani umenikosea mimi. Utakuwa mimi shoga yangu umeninyanyapaa. Sasa mimi unavyofanya hivyo mimi ndaenda wapi?
Mpaka uniambie urafiki wetu tumetoka huko. Ah, mimi si rafiki yako, mimi ndugu yako. Na uko na wewe? Unajua mimi nilikotokea wapi? Au mimi nakujua ulikotokea wapi? Haya, ushindi mpaka ukashindwa kukaa nyumbani kwako kwa ajili yangu mimi nani wako? Samahani. Hii huu mgongo wa ardhi na hakuna mtu anayetaka kuingia humu. Umenielewa? Mimi ndo nimenyosha mikono juu. Sitaki kuingia ardhini na sitaki ushoga na wewe.
Shoga yangu, usifikie huko. Usifikie mbali sana. Sio wote binadamu. Umesikia Mama Pendo? Sio wote binadamu. Ukifanya hivyo yani unakuwa umenikosea sana ndugu yako. Najua kama wewe sio ndugu yangu, tumekutana ukubwani, hilo nalijua. Lakini binadamu anasema hivi, mtoto akinyea mkono huwezi kuukata. Shoga yangu, najua kama mume wangu kakukosea sana, tena sana, lakini kwa mimi naomba unisamehe, tuishi kama zamani, usifanye hivyo.
Mwangalie kwanza sura ilivyomshuka. Eti tuwe kama zamani. Wewe kama zamani na nani wako? Tena koma. Na ukoma kunifuatilia mbwa wewe. Kaa kwenye ndoa yako.
Afadhali nilipokuona, maana nilitaka nije kwako, na shida yangu kuja kwako nilikuwa nataka nikuazime ungo, ila afadhali tumeonana hapa sasa. Hiyo huko ulikuwa unaelekea wapi dadangu?
Ungo ninao. Ila leo nakanika nyumbani mambo mazuri. Mpaka umeamua kupika nyumbani leo? Au kuna mgeni?
Hakuna mgeni, ni siku moja moja tu nataka nikapike mwenyewe. Unajua nimekaa muda mrefu sana Nahisi kama nitakuja kusahau, ndio maana mimi nakuja kukuazima dada yangu ungo ili nikakiamshe mwenyewe nyumbani pale.
Nitakupatia, ila usicheleweshe kurudisha. Si unajua tena mimi mwenyewe hapa na shida nao.
Mimi naenda ila nitarudi tu. Si unajua huko ndio nyumbani.
Wewe huwezi kurudi.
Ah, mimi narudi, kwa nini nisirudi wakati huko ndio nyumbani?
Kama kawaida. Oa, vipi hapo? Oa, vipi babu, mbona mabegi hivyo kama hivyo? Shida nini sasa?
Da, oa mwanangu, yani muda wenyewe ushaisha, yani shakaa sana, nataka nitembee tu niingie zangu town.
Oa. Haina shida mwanangu, baridi. Ila sema nini? Kinyonge sana mwanao. Mimi nitegemea nyie tage nini mtaniskote pale nyumbani kuhusu mazabe nini kutamaliza. Afu dakika mwisho anaona kama hivyo maji kata. Maji kata, ila sema nini? Haina noma mwanangu. Mahusiano ndo kila kitu. Kama vipi baridi utanitafuta hata pande mimi nitayayuka tutatokea tu maskani huko au vipi?
Oa mwanangu, kuhusu mapande. Mapande kule town hapo kibao, yani wewe tu kwa ndafia. Yaani wewe kama unatoka hata sasa hivi tunachomoka baridi. Yaani mimi nishaweka mipango kila kitu, sio mimi naenda tu. Yaani wewe mwanangu sana siwezi nikakutupa kuhusu mapande, yani hapo unapiga mishe nini namna gani, ukiamua kurudi unarudi.
Oa, sema nini babu? Oa, mimi mara nyingi jamaa wa Jafari mimi sikupingi. Wewe damu yangu unajua. Sema unaelewa? Unaona hapa? Mguu wako, mguu wangu, mguu wako, mguu wangu mpaka taoni. Sema unaelewa? Hilo pande nitafute mapema yani, nitulie kwenye kitengo kwa sababu mpaka sasa hivi mazingira mimi nishachoka mtaani hapa. Yaani mazingira kama nyumbani nishachoka. Yaani afadhali mwanangu hilo pande kanigee mimi yani. Wewe uweze unitupa mwanangu. Yaani unavyoona hapa, nisubiri hapa hapa. Yaani uchukua begi nyumbani yani na itinga tunaingia, mimi hamna cha kutafuta kule ndani. Sema unaelewa? Hamna ndani ya mambo yote cha muhimu sema nigebebe. Mimi begi langu, nguo zangu, laba zangu, simu yangu sinayo. Utawala. Naingia mjini naenda kufanya kazi. Sema unaelewa?
Basi baridi. Haipingwi hiyo mwanangu. Mimi nakusikilizia hapa kwenye.
Subiri hapa, mimi naingia chapu na kuja mwanangu.
Wewe nenda mwanangu.
So mimi naingia wewe unatembea mwanangu wa dharau.
Mimi siwezi nikakukimbia mwanangu. Mimi nishakuahidi mwanangu.
Baridi. Baridi mwanangu, baridi.
Wewe twende baridi.
Mimi chapu.
Poa.
Kaka, vipi? Huyu munu nampeleka wapi? Atakutia hasara.
Priska mdogo wangu. Hawezi kunitia hasara. Unajua mpaka anasema anaenda mjini katafakari. Acha akatafute maisha. Acha niende naye akapate riziki. Mimi naamini atakuwa mtu mmoja muhimu sana. Kwa hiyo acha niende naye.
Sawa, angalia lakini watu wakwenda nao mjini, utawatia hasara ndugu zetu.
Fresh mwanangu.
Ah, ndo tunatoka.
Utawala.
Basi bado poa, tuondoke.
Baridi.
Wewe unadhani unaweza kunidanganya? Unaniletea ungo kuchambulia matembele? Naweza nikakufanya kitu kibaya sasa hivi. Unanichezea? Na kuuliza unanitania? Huwa sicheki na watoto.
Rufa, nimekuja tena kwako wewe. Najua siku ile umenilaumu sana na kwa kuniona mimi kama sipo sahihi kwa kupitia kichama, ila kuna kitu nimekiona. Tukitaka kupata ungo wetu kwa haraka, inatakiwa tukaombe kuni mizimu. Najua mizimu itatusaidia tu. Mtu yoyote atakuwa napo huu ungo lazima tutaupata, ila bila hivyo najua mtanilaumu kila siku.
Naona sasa tunaenda kuadhirika na muda wa kupata ungo umeshafika sasa. Kwa hiyo cha kufanya tuongeze nguvu zetu zote kwa pamoja ili tuupate ungo wetu kwa haraka.
Hakikisha tukienda tunaupata. Na uwe na uhakika. Tumeshapoteza muda mwingi sana.
Kwa sasa sihitaji tuendelee kupoteza muda. Tutaenda kwenye mizimu kuomba. Na tutakapoenda tuhakikishe tunarudi nao. Kashatupotezea muda sana. Na mimi ninavyoona yeye anajua ulipo, ila anatuzunguka tu. Tutakufuata vile unavyotaka kwa sababu tuna shida. Tunaumbuka sana mitaani, tunadharauliwa mpaka na watoto wadogo. Na tutakakoelekea ni tutakufa kabisa. Tutaenda kwenye mizimu.
Zurufa, Amina, mimi najua Bobo sijai kufeli. Na ujua mzimu wa maji moto huwezi kutufelisha. Chochote ukiomba ninakusikiliza. Kwa kosa lenyewe tumefanya la kwanza tu, hawezi akafanya vibaya na hawezi kutukatalia, ili mradi tuzingatie masharti.
Sikiliza nikwambie. Hii ni nafasi ya mwisho tunakupa. Kwa nguvu mwenzetu umejaliwa, una ulinzi binafsi unaokulinda. Wenzetu na sisi hapa tupo tupo tu, tunategemea ungo. Kwa hiyo una haki ya kutufanyia hivyo kwa unavyotufanyia. Unaficha, ukiamua unatuonyesha. Ila tunakuomba usituache tukaumbuka mitaani, kwa sababu nikiumbuka mimi ndio umeumbuka wewe. Zingatia hilo.
Nilikuwa nakuja huko kwako. Maana tangia nitoke mjini sielewi. Mauzauza tupo katika hiki kijiji. Kila nikikaa sielewi kabisa, mara hili, kesho lile, sielewi. Kwa hiyo nimekuja kwako unipe ushauri, au ndo jinsi mnavyoishi katika hiki kijiji chenu.
Mdogo wangu, kijiji hiki tunakijua sisi wenyewe. Na wewe umekuja katika kijiji hiki, unachotaka cha uvunguni cheti ufanyaje? Uiname. Sio wewe tu anayekukuta maneno kama mambo kama hayo. Mimi mwenyewe na mnakaa kijiji hiki na hapa hapa, lakini ananikuta mambo mengine nini mazito. Aeli ya wewe labda unasikia au unaona. Mimi mwenzako ndo nimefuatwa mpaka nyumbani kwangu. Kwa hiyo kama umeamua kukaa kwenye kijiji hiki dada yangu, kaa mdogo wangu. Ila ukisema ukae uchunguze kijiji hiki utoboi mwali wangu. Kaa vumilia. Kaa kwa matako mawili, usikae tako moja. Edi ukaleta tako moja moja uliinue. Shoga yangu ukae. Ukitaka kukaa hapa jiamini. Vumilia kwa lolote litakalokukuta. Ila ukisema uangalie sijui hapa sijui kuna nini, hapa sijui kuna nini, shoga yangu ukae. Chochote unachokiona bi nacho moyoni. Ila ukisema anze kila mtu kumsimulia, kila mtu kumsimulia, sikazi wewe unamsimulia ndio anayekufuataga.
Hapo kweli umeongea dadangu, ila mimi siwezi kuvumilia hata kidogo. Yaani kwa mauzauza haya yanayotokea, mimi niendelee kubaki katika hiki kijiji chenu? Hapana. Yaani hiki kijiji mmekizoea nyinyi wenyewe. Mimi niseme nibaki hapa dadangu itakuwa uongo. Maanake nimeshindwa. Nisije nikafa mtoto wa watu bado mdogo. Ah, mzee wangu, shikamoo.
Shikamoo. Shikamoo.
Ina maana binti bado unaendelea kunifuatilia. Maongezi yote nimeyasikia. Ila endelea. Nilikwambia kitakukuta kitu. Sasa inakukwendea utakikuta kweli kitu.
Ah, dadangu, kwani kuna nini hapa kinachoendelea? Mbona sielewi?
Yaani mdogo wangu hapa acha. Yaani kama mambo ndio nimeyachokonyoa ina upya.
Dadangu, mbona unanishangaza? Yaani sielewi elewi, naona kama mauzauza.
Kwa sasa hivi sipo sawa. Waeli.
Bila nyinyi sisi mtaani hatuonekaniki. Tunapata shida sana. Naomba mtusaidie kupata ungo wetu.
Tupo hapa tukitimiza sheria. Tumekuja kuomba mtusaidie, kwa maana tumeishaishiwa nguvu, hatuwezi kujizuia tena bila ule ungo.
Waheshimiwa, naomba mtusaidie, nyie ndio wakuu. Bila nyinyi sisi hatufanyi kitu. Tunapata shida sana. Nguvu zote zimekwisha kwa kupitia ungo wetu. Nyinyi ndio mnajua kila kitu kama uko wapi. Naomba mtusaidie wakulu.
Tunaomba sana, tutakwenda kukumbuka. Tupo hapa tukiomba jamani, tunaomba mtusikilize. Najua mnatusikia. Tunaomba mtusaidie. Mizimu ya Dodoma, mizimu ya Mkoka, chikulomba jamani, wana wenu chiliaha mchitaze chakonde nguvu zose chobita umbuka mbele za wanu chikushindwa kiokoa. Chikulomba mchitaze mchigomolele iheneko yetu. Chikulomba sana jamani.
Jafari kaondoka, ameshaenda mjini. Kwa hiyo na mimi hapa hata sielewi. Nilikuwa naomba unisaidie nauli na mimi niweze kwenda mjini. Maana hata sina hela hapa dada yangu.
Umekuja juzi tu hapa kwa sababu ya matatizo yako. Na unajua huko mjini ulivyokuwa unaishi. Mara leo kichwa, kesho tumbo, kesho kutwa miguu. Unaondoka vipi kipindi hata dawa hujatumia? Hapa huwezi kuondoka mpaka utumie dawa kwanza.
Dada, leo na siku ya ngapi hapa? Nimekuja tangia muda na siku kama ya 4 sijatumia hizo dawa. Kuna umuhimu gani mimi kuendelea kubaki? Kama dawa singekuwa nishatumia.
Unafikiri ni rahisi tu kutumia hizo dawa? Au unahisi kama dawa za malaria? Hizo dawa mpaka wakubwa waruhusu ndio uanze kuzitumia hizo dawa.
Kwa hiyo dada, hata kama mwaka mzima niendelee kukaa tu hapa hapa kweli?
Unataka tiba au huo mdomo wako ndio utakao kuponya?
Tumepambana sana kwa hali na mali, hatimaye tumefanikiwa. Ungo tumeupata na upo mikononi kwetu kwa sasa. Kwa ni muda wetu wa kuenjoy.
Kwa mimi nikajua kama jambo litakuwa kubwa sana, lakini limekuwa jambo rahisi hivi. Ungo umepatikana kirahisi hivi. Kwa ni jambo zuri.
Eti kiurahisi? Wewe unaona kama kiurahisi? Wakati tulifikia hatua watu mpaka tulitaka kutengana. Ilichukua mpaka yani kugombana sisi kwa sisi. Ni ndugu lakini tulifikia hatua kugombana. Alafu unasema ni rahisi. Jambo lilikuwa ni gumu sana. Ila nashukuru kwa sasa Mungu kaonyesha njia, tumeupata. Ni muda sasa wa kurudi kwenye tamaduni yetu. Tulishindwa kurudi kwa muda mrefu. Tulikuwa tunahangaika kwa sababu tulikuwa hatuna kile kinachotupa nguvu. Sasa hivi ni muda wetu.
Kwa sisi kazi zetu hizi ni sisi wachawi bado wachanga. Kwa kupatikana ungo ni jambo zuri sana, maana tungeendea huko tungekuwa tunaumbuka. Nashukuru sana.
Kila nikitaka kuondoka katika hiki kijiji Nabaki kurudi njia hii hii tunapopita. Sasa sielewi ni nini shida.
Sikiliza kijana wangu. Wewe kijana mzuri sana. Nakumbuka mara ya mwisho kuonana na wewe kuna kitu nilikuagiza. Afu tena leo hii unaniambia unataka kuondoka. Hilo ndo kosa ulilofanya. Ila shukuru sana umeonana na mimi. Ninaomba usiondoke. Fanya ufanyavo, tuonane baadaye nyumbani kwangu.
Yaani mzee bado unanichanganya. Bado sikuelewi. Kwani kuna nini nyuma ya pazia? Njia ni hii inayopitaga. Si nimekujia na njia hii, kwa nini nishindwe kutoka hapa? Kuna nini mzee wangu? Nielekeze nielewe. Bado sikuelewi, yaani unanichanganya, sielewi. Kwa nini nishindwe kutoka na niliweza kuingia? Kwa nini nishindwe? Bado haijaingia akilini, yani sielewi bado.
Kijana unafurahisha sana. Kukoka moto ni rahisi sana, ngumu kuuzima. Wakubwa wakishaongea kitu unatakiwa ukisikilize na ukinukuu. Nilishakwambia ufike nyumbani kwangu. Ukidharau na hapo utajua wewe mwenyewe.
Unanitoa katika reli. Unavyoona mimi sikuwa peke yangu katika hii safari. Sielewi, yani tumelala na mwenzangu, tumeamka kwenye mapori, ghafla hayupo. Hivi unaweza kunielekeza alipoenda? Au shida nini? Ni ahadi tuliyokubaliana ndio ilete kipingamizi kwamba tusifanikiwe kutoka, au kuna kingine ambacho unakihitaji kutoka kwangu? Sielewi mzee, niweke wazi. Kama hauna cha muhimu basi nielekeze mimi nitoke. Nimekuja kwa amani, nataka kuondoka kwa amani. Nini shida?
Jafari, mimi kama Bobo nikishaongea kitu nimeongea kitu, hakipingiki. Ukitaka shida utaipata.
Tamani sana kuja kanisani, lakini amenizuia mume wangu, na hapa sijui itakuwaje akikuona, maana amekataa kabisa mimi nisije kanisani. Nipa ugumu kweli, nifanyaje?
Haleluya, haleluya. Nikwambie kitu kimoja. Ukisoma katika kitabu cha maandiko matakatifu, neno la Mungu linasema kuwa kuna mtu mmoja anaitwa Ayubu. Ayubu alipitia shida na mateso katika ulimwengu, alipigwa na nguvu, ili yote tu kupitia katika majaribu. Ukija ukiangalia Ayubu, shida alizopitia katika mali zake, katika watoto wake, katika mifugo yake, ni kweli Bwana anasimama, Bwana anatenda. Kwa hiyo tunajifunza pia tunapopitia changamoto ya maisha, tusije kukata tamaa. Mungu anasema nasi kila siku, tupo naye pamoja. Ukija pia kuangalia kitabu cha Luka, 23:39, na mmoja wa wale walio wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu? Wewe haumwogopi hata Mungu? Ina maana Mungu mwenyewe Mwenyezi ndiye wa kumwogopa na sio mwanadamu. Ukimwogopa mwanadamu, neno la Mungu linakataza, linasema ni wale ambao wanamtegemea mwanadamu kumfanya kinga yake watalaaniwa. Kwa hiyo usije ukaanguka kwa nguvu za mwanadamu, usije ukasema kuwa mimi namtegemea huyu leo na kesho itakuwa vipi. Mungu yupo pamoja na wewe, hawezi kukutupa.